Sokoni kuna makocha watatu. Hawa makocha watatu ambao exclusive kabisa hii. Hii inabidi niwape tu.
Ya moto.
Tumwagie sasa.
Au tuache jamaa.
Mzee wa shushu, tupe.
Umeona? Hii kiukweli lakini mnaniingiza matatizoni. Kuna mtu kaniambia ni siri nzito. Makocha watatu ambao Simba Sports Club wanawahitaji. Kwanza, jaribio la kwanza lilikuwa ni kwa Miguel Gamondi. Wamepush kama mara mbili hivi kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi.
Ndio.
Lakini kilichopo ni kwamba Miguel Gamondi alijaribu kuongea na uongozi wa Singida. Kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi. Alijaribu kuongea na uongozi wa Singida kuhusiana na hatima yake. Anafikiria yes, inawezekana akaenda Simba Sports Club, lakini kuna mawili, afanikiwe au asifanikiwe. Lakini alipo Singida hakuna pressure. Yani kaishaanza vizuri, anaona akiacha project ya Singida akaenda Simba Sports Club alafu akifeli inaweza ikamletea shida, na anafahamu siasa za mpira wetu. Hapa kidogo kulikuwa kuna ugumu. Sio Singida wao ndo wanamgomea Miguel Gamondi asiende Simba. Singida hawana huo uwezo, hawana jeuri, hawana chochote cha kuweza kumgomea Miguel Gamondi kwenda wapi? Kwenda Simba. Ni yeye mwenyewe Miguel Gamondi bado yupo kwenye hiyo sintofahamu ya kufanya maamuzi. Sio vizuri? Wanapush hilo deal la kwanza. La pili ni deal la Benni McCarthy. Sio vizuri eh? Kutoka Kenya. Ugumu unakuja sehemu moja. Benni McCarthy ana project kuhakikisha kwamba na Harambee Stars kwa maana ya Kenya wanarudi kwenye mstari, yani timu yao inarudi kuwa timu ya kiushindani zaidi. Na ndio maana unaona hata kwenye mashindano ya CHAN alikuwa anaita vijana wengi sana, kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi. Lakini kama haitoshi pia fedha anayopata anayolipwa katika nchi ya Kenya ni fedha nyingi sana, na amerelax na inaonekana kapokewa vizuri sana kwenye nchi ya Kenya. Lakini simu imepigwa moja kwa moja kutoka kwa tajiri. Tajiri ndo kainua mkonga kama ilivyokuwa kwa Abdullah Benchika, kaka tuna hichi tuna hichi tuna hichi tuna hichi tunakuhitaji. Wamempa nafasi yeye kuamua. Priority ya Simba ni Benni McCarthy. Achana na option ya Miguel Gamondi, option ya Miguel Gamondi kwa sababu Simba walikuwa wanahangaika na ni kocha gani ambaye anaweza kaja kwa haraka ka risk situation na mzoefu ambaye shazoea ligi. Lakini ukija kwa Benni McCarthy kwa sababu anayajua mazingira ya mpira wetu wa Afrika. Yes, alicheza Ulaya, lakini kama mnakumbuka kazi yake ya kwanza alianza kuifundisha Amazulu. Kwa hiyo anaujua mpira wa Afrika vizuri. First priority, na nakuhakikishia tajiri alikuwa anataka ili kuondoa kabisa maneno maneno ni Benni McCarthy. Lakini kocha mwingine watatu na chaguo la mwisho ambalo Simba bado wako kwenye discussion, hawa makocha watatu ni Ramon Rakotondrabe
Ramon?
Tokea wapi hiyo?
kutoka Madagascar.
Maisha jina unalijua hili?
Ramon Makotabalabe.
Rakotondrabe
Hey.
Kutokea?
kutoka Madagascar, alikuwa kocha wa Madagascar.
Tuishi humo.
Babu yule. Kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi, uongozi nasikia unamtathmini, na kwa sababu alifikisha Madagascar sehemu nzuri, anaonekana ni kocha mzuri, lakini wanahitaji kocha ambaye ana uzoefu ambaye ana uwezo wa kuja kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya kimataifa mpaka mashindano ya ndani. Alafu kingine wanaangalia kwa kocha.
Yes, hivi ndivyo ambavyo umesikia uchambuzi wa dakika chache kumuhusu Benni McCarthy, kocha ambaye anatajwa kuja kuchukua mikoba ya Fadlu Davids katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nami nimekuandalia profile yake yeye Benni McCarthy, pengine labda humjui, anaitwa nani, ametokea wapi, ana umri gani na timu gani ambayo amewahi kufundisha, elimu yake ipo vipi? Basi mimi nipo hapa nikujuze hayo yote ambayo unatakiwa kuyajua. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, hii ni Off Pitch TV. Usisahau tu kusubscribe ili kuyapata yale mengi ya kimichezo. Sasa twende kumjua jina lake kamili na wasifu wake Benni McCarthy. Jina lake kamili anaitwa Benedict Saul McCarthy. Amezaliwa tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 1977. Ana umri wa miaka 47. Amezaliwa Cape Town, Western Cape huko nchini South Africa. Ana urefu wa mita 1 mkato 84. Raia wa South Africa. Nafasi ambayo amekuwa akicheza kipindi hiko akiwa mchezaji, amecheza kwenye eneo la namba 9 kwa maana mshambuliaji. Anatumia mguu wa kulia, ameshastaafu na Tarehe 1 mwezi wa 7 2013 alianza rasmi mchakato wake wa kuwa coach. Haya ni yale ambayo yanamhusia. Sasa twende kuangalia akiwa mchezaji soka lake limeanza wapi na mwaka gani. Msimu wa mwaka 1996 mpaka 97 alikuwa katika klabu ya Cape Town Spurs. Alienda huko kwa mkopo, lakini akiwa umri mdogo sana alikuwa akipiga katika klabu ya Seven Stars ya huko nchini South Africa. Lakini msimu uliofuata mwaka 97 98 akaenda akarudi tena katika klabu ya Seven Stars baada ya mkopo wake kumalizika. Msimu wa mwaka 2000, msimu wa mwaka 1997 98 akaenda katika klabu ya Ajax ya huko nchini Uholanzi. Alikipiga huko kwa takribani msimu mmoja na nusu. Ilipofika msimu wa mwaka 1999 mpaka 2000 akaenda katika klabu ya Celta Vigo ya huko nchini Spain kwa dau la euro milioni 6. Msimu wa mwaka 2001 2002 akaenda katika klabu ya FC Porto kwa mkopo akitokea huko Celta Vigo, na hapo ndipo ambapo mabala yake akaanza kuonekana chini ya kocha Jose Mourinho. Msimu wa mwaka 2001 2002 akarudi Celta Vigo baada ya mkopo wake kumalizika. Hapo ndipo msimu wa mwaka 2003 2004 FC Porto wakaona ubora wake na wakamsajili mazima kwa euro milioni 3.5. Ulivyofika msimu wa mwaka 2006 2007 akaenda katika klabu ya Blackburn ya hapo nchini Uingereza kwa dau la euro milioni 3.7. Ilipofika msimu wa mwaka 2009 2010 akaenda katika klabu ya West Ham United ya hapo nchini Uingereza kwa dau la euro milioni 2.6. Na ilipofika tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2011 akakaa takriban msimu mzima pasipokuwa na timu, ndipo hapo akaamua kurudi nyumbani South Africa. Msimu wa mwaka 2011 2012 ya tarehe 8 mwezi wa kwanza 2011 akajiunga na klabu ya Orlando Pirates ya hapo nchini South Africa. Hapo ndipo ambapo soka lake likaishia hapo, na msimu uliofuata tarehe 7 mwezi wa kwanza 2013 alistaafu rasmi kama mchezaji. Hapo ndipo ambapo akaanza rasmi kusomea ukocha wake na timu yake ya kwanza kuifundisha ni taifa la Kenya. Tumeona mabalaa makubwa ambayo ameyafanya katika taifa hilo la Kenya baada ya kuhakikisha Kenya kwa mara ya kwanza anayepeleka hatua ya robo fainali katika michuano ya CHAN. Hivi ndivyo ambavyo tumeona Benni McCarthy ambavyo ameweza kuitumikia vizuri timu ya Kenya kama kocha mkuu, na hapo ndipo viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamevutiwa naye na wanatamani aje kuungana nao katika timu yao ya Simba, na taarifa zinasema mpaka hivi sasa kwamba tayari Simba wapo hatua za mwisho kukamilisha dili hilo la kumng'oa Benni McCarthy kujiunga katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Yes, ilipofika mwaka 2015 baada ya kustaafu kama mchezaji na kuhitimu masomo yake ya ukocha, akaajiliwa katika klabu ya Manchester United ambayo ipo nchini England kama kocha wa washambuliaji, na alidumu hapo kwa takriban miaka kadhaa akiwa kocha katika klabu ya Manchester United, na tumeona kwa msimu huo Manchester United walikuwa bora sana kwenye eneo lao la ushambuliaji. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo Benni McCarthy amekuwa katika kikosi hicho cha Manchester United, na baada ya hapo akaenda kuwa kocha mkuu wa taifa la Kenya baada ya Kenya kufunguliwa ile kesi yao ya masuala ya kiserikali kujiingiza kwenye michezo. Kwa hiyo unaweza ukaona Benni McCarthy baada ya kutoka Manchester United amekuwa kocha timu ya taifa ya Kenya, na kwa mara ya kwanza amefanya makubwa sana na taifa hilo la Kenya kwa kuifanya Kenya kuingia hatua robo finali katika michuano ya CHAN ambayo imemalizika mwezi uliopita. Kwa unaweza ukaona ni kocha wa aina gani. Basi nawe unaweza kushare nasi kwa kutuma voice ama video katika namba yetu ya WhatsApp. Nasi tutaichukua video yako ama voice yako, tutaitengeneza vizuri na Maoni yako yatasikika na watu wengi. Kwa hiyo unaweza ukatumia njia ya kucomment, lakini pia unaweza ukatutumia kwenye namba yetu ya WhatsApp ambayo nakusomea hivi sasa ni namba ni 0711659593. Unaweza ukatutumia kwa njia ya WhatsApp, lakini usiache kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii ile ya Instagram tunatumia Off Pitch TV, TikTok tunatumia Off Pitch TV, lakini Facebook tunatumia Katalambula Yusufu. Tucheki huko kwa mengi zaidi. Bye bye mpaka wakati mwingine tena. Mimi ni Yusuf Katalambula na hii ni Off Pitch TV. Bye bye.